People are being delivered to Mtume Daudi.
Wakienda makanisa mengine hawaponi.
When they go to other churches, they are not getting deliverance.
Sitaki dhambi, ninamtaka Mungu hapa.
I'm not making sin. I want God here.
Sitaki dhambi, ninamtaka Mungu hapa.
I don't want sin. I want God here.
Mahali alipo Mungu ndiyo mahali palipo na uponyaji, ndiyo mahali palipo na baraka, ndiyo mahali palipo na nguvu, ndiyo mahali palipo na miujiza, ndiyo mahali palipo na mafanikio.
The place where God is there, it is where the deliverance is found. It's the place where the blessing are found. It's the place where the energy is found. It's the place where the miracles are found. It's the place where the success are found.
Mwambie mwenzio, ikatae dhambi.
Tell your neighbor, just refuse to make sin.
Kama unataka uamsho, ikatae dhambi.
If you want revival, just leave aside sin.
Acha kupretend uamsho.
Stop pretending revival.
Nakuta mwingine anaanza kosh kosh kosh,
You may find somebody starting kosh, kosh, kosh.
rabaseno rabaseno,
Rubber sender, rubber sender.
alafu anaangalia
Starting looking like this.
rabaseno rabaseno, kopo kopo, kulia kulia.
Rubber sender, sender rubber. Kopo, kopo, kopo. Kulia, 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 kulia.
Sasa mwisho utasema shiba shiba.
And at last you will say just, yeah, like that.
Ubarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu akubariki. Amen.
Amen.
Niseme, acha kuigiza uamsho.
Stop pretending revival.
Uamsho ili upokee, andaa moyo wako.
If you want to receive revival, prepare yourself.
Nicodemus akamwambia Yesu, nifanye nini niingie katika ufalme wako?
Nicodemus told Jesus, what should I do to get in the kingdom of God?
Yesu akamwambia, ya kupasa uzaliwe mara ya pili.
And God told him, you must born again.
Bado hujazaliwa mara ya pili, Nicodemus.
You must born again, Nicodemus.
Umezaliwa kwa baba yako na mama yako.
You are born to your parents.
Una tabia baba yako na mama yako.
You have that.
Unatakiwa uzaliwe kwa Mungu sasa.
You must born again.
Uwe na tabia ya Mungu.
You must born again.
Uishi kama Mungu.
You live like Jesus.
Uone kama Mungu.
To see like Jesus.
Utembee kama Mungu.
To walk like Jesus.
Ufanye kama Mungu.
To do everything like Jesus.
Ndipo utakapolisi ufalme wa Mungu.
That's where you will receive the salvation.
Sikiliza nikwambie, tuna wapendwa hapa.
Yes. We have our fellows here.
Siketi isipite.
If they see the skirts are passing like this, it is a problem to them.
Siketi isipite. Matatizo. Mapigo ya moyo yanaanza.
They start the heart beating start like this.
Mwi, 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 mwi. Lakini Jumapili, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo.
But in the Sunday, oh my God.
Lakini juzi ulikuwa kwenye pagani.
But you are in the Pagala Jews.
Yesterday, not
Yes, yes.
Amen.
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 Wakati unasema Bwana Mungu nashangaa,
When you say, oh my God, I'm surprising,
unamsengenya mchungaji wako.
you are gossiping about your pastor.
Mchungaji, kwa hivi na hivi, namlisha, namvisha, mimi bila mimi asingeishi.
Oh, this pastor.
Yo.
Oh, this pastor. I feed him. I give him everything. Yo.
Kananenepa kwa ajili yangu.
He's just getting fat because of me.
Aliyekualika nani?
Who invited you?
Usingekuwepo.
If you are not here,
Yesu wetu atainua mawe yatatulisha.
our God will even raise.
Anza kuchafua mdomo wako.
Stop rattling your mouth.
Kaa uwe chombo kitakatifu ili uamsho uingie ndani mwako.
You just be a good thing here, so that you get the revival here.
Wewe ni mwizi, kuku wa watu wasipite, umeiba njiwa mpaka karibu ibe na panya.
You are thief. You are thief. You don't do good things.
Lakini ukija kwenye kwaya,
But when you come to the choir, you're just stepping like this as if you're so good.
Petero wa Yohana alijaribu kupita juu ya maji kama Bwana. Alipotaka kuzama, alimwita Bwana, naangamia we Bwana, mama naangamia. Hapo hapo na machozi, ngimbe kulile kuja watu alile.
And you start crying, crying, crying as if he's so good.
Anapolia, kumbe hukumu ya dhambi ndani.
When he cries, in his heart, his heart telling him that you are sick.
Wenzio tunalia tunafurika.
Your friend, we are crying
Wenzio tunalia upako.
because of the Holy Spirit who is upon us.
Kumbe wewe unalia kwa sababu in your heart there is a condemnation in your heart.
Lakini wewe unalia kwa sababu ya dhambi zako unazozifanya.
Una mashtaka.
You have the,
A case in your heart.
yes, you have a case in your heart.
Unajua kabisa
You know exactly the pregnancy that you're having,
mimba ulionayo sio ya huyo baba.
it is not belong to your husband.
Ile umemuuzia tu maandazi huyo baba.
But you just sold it to him.
Na baba wa watu kila siku anasema, baby, how are you?
And that husband is saying, this is my child.
Anasema, mtoto wangu mzuri.
This is my son. This is my son.
Kumbe ni mtoto wa Mwasakafyuka.
But that son belongs to Mwasakafyuka, and you know it.
Peter anagombana tu, ananunua mayai, maziwa, juisi, ngimba mwana kwa Mwasakafyuka.
The owner of that pregnancy is just busy buying things to give to you, but that child, it belongs to Peter.
And when you went in the church, you started to pray.
Na unapokwenda kanisani na kuanza kuomba, oh Mungu,
Oh, thank you, God. I'm very grateful to you, God. Hallelujah.
nakushukuru sana, haleluya,
Because you have given me a pregnant, big pregnant.
kwa sababu umenipa mimba nzuri.
I'm expecting to have a child from you.
Natarajia kupata mtoto.
Yule child unayemexpect from God ni wa from God au from kwa Mwasakafyuka?
That child that you are expecting, is it belongs to Mwasakafyuka or to your husband?
Mmenyi
You know yourself.
unajua unakochelewa wewe.
You know exactly what you are doing.
Jua inapozama unabaki jua.
You know exactly your steps.
Alafu unampigia mume wako simu.
And then you call your husband like this.
Hello, baby, I'll be late.
Hello, baby, nitachelewa.
So, start preparing a food for me.
Na kwa hiyo
You know, I'm deeply in love with you.
niandalie chakula, unajua. Yaani nakupenda sana.
When you speak with him through your phone,
Unapoongea na mume wako kwenye simu
and your right hand you touch someone,
na mkono wako umemshika mtu like this, na unasema baby, unajua nakupenda, na huyu
and you say, baby, you know, I love you. And this one, hallelujah!
amen,
You say, baby, you know, I'm in market.
unasema mpenzi wangu, unajua nipo sokoni.
In market, but you touch someone.
Uko sokoni lakini umemshika mtu.
In market, there is someone whom you touch.
Katika soko lile kuna mtu umemshika.
Is a market.
Ni soko hilo.
The place of market, you can touch a man like that.
Sehemu ya sokoni unaweza kumshika mtu kama hivi.
And when you come at your home,
And unapoenda nyumbani, unaporudi nyumbani kwako, the time of the night,
mida ya kulala, you start to pray.
unaanza kuomba.
Nakushukuru Mungu, umetulinda toka asubuhi fika mpaka wakati tumekuona.
I thank you God. You have from morning up to this time. We have seen you.
Asante Bwana, tunakwenda kulala, ulale pamoja nasi.
Thank you, Jesus. We are going to sleep now. Sleep with us.
Amen.
Amen.
Ukienda kulala, yanakuja mapepo.
When you go to sleep and the demons start coming,
Oh. Oh. Ndio wakianza wakiminya hapa. We, wakiminya hapa.
when they place their hands,
Karibu kuna pambazuka. In Jesus name.
kwa jina la Yesu,
Wakati unataka kupambazuka, ndio unakuja kanisani. Jamani, shetani alijiinua. Jamani, shetani alijiinua.
Jesus,
Sio Jesus, shetani. Amen.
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 Sisi makoromeo yalishakuwa magumu, yameshaota usugu haya. Yalisha kakamaa, yakasira, yakasema basi huyu hana akili nzuri, yakaniacha. Sasa huyu ni mpya, lazima tu yamsumbue makoromeo. Bwana Yesu apewe sifa. Anapokuja asubuhi anakwambia shetani alijinua. Kwani aliyemwambia shetani ajinue sio mwenyewe?
when you are waking up in the morning, you say, the devil has defeated me. Why? You are the one who gave the devil the way to touch you.
Unampa shetani nafasi.
You give the devil the prepare yourself.
Jiandae moyo wako. Jiandae moyo wako.
Prepare yourself.
Leo kuna uamsho.
Today, there is revival.
Leo kuna uamsho.
Today, there is revival.
Leo kuna uamsho.
Today, there is revival.
Na leo tuna ibada moja.
And today, we have Only one service.
Lakini usiondoke kama ulivyokuja.
But do not leave this house as the way you came.
Unavyotoka hapa, toka una kitu.
When you are going out, you have to go out with something.
Tumetoka majumbani mwetu, tumeacha viti vyetu, tumeacha nyumba zetu, tumeacha vitanda vyetu, tumekuja hapa tukutane na Mungu.
We have come from our houses. We have left our seats. We have left our houses. We have left our beds. We have come here to meet our God.
Na kama tumekuja kukutana na Mungu, tengeneza moyo wako.
And if you are coming, you come, just prepare your heart.
Kuna watu mna hasira na watu,
There are people who are angry with others.
hamtaki kuwasamehe.
You don't have to forgive your fellow.
Unatakiwa kuwasamehe, kwa sababu Biblia inasema utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea.
You must forgive them. Because the Bible says, you have forgive our sins as we forgive those who sin us.
Kwa hiyo unavyowasamehe wengine, the way you forgive another,
You have to, unapomsamehe mwingine ndivyo Mungu anavyokusamehe.
ndivyo Mungu anavyokusamehe. Kwa hiyo usiposamehe, if you refuse to forgive,
Ukikataa kumsamehe mtu,
Mungu hawezi kukusamehe.
God will never forgive you.
Amen. Usipotubu,
If you
you not repent, huwezi kusamehewa.
usipotubu, you can't be forgiven.
Kwa ili kumpokea Bwana,
If you want to receive God, prepare your heart.
tengeneza moyo. Kupokea ufunuo,
To receive the revival, prepare your heart.
utengeneza moyo. Wakati wanakwenda kupokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste,
When they are going to receive the Holy Spirit in the day of Pentecost,
hawakwenda tu kama wanaenda sokoni.
they didn't go just like this without they just with direction.
Walikaa sehemu kwa utaratibu, wakimtafuta Mungu, wakaandaa mioyo yao.
When they were looking for God, they prepared their hearts.
Siku ya 50 ilipofika,
At the 50 days,
Roho Mtakatifu alishuka.
the Holy Spirit came upon them.
Na aliposhuka wote walijazwa.
And when he came upon, all of them were
Yule ambaye hakujiandaa
the one who were not prepared at that place.
hakujazwa.
He was not with the Holy Spirit.
Na huyo mtu jina lake anaitwa Yuda Iskariote.
And that person, his name is called Judas Iscariot.
Tunao akina Yuda wengi leo.
We have a lot of Judas here.
Wewe Yuda, wewe Yuda leo, tengeneza moyo wako, yasije akakukuta ya Yuda.
Sorry. You, Judas, prepare your heart. Things shouldn't get worse to you.
Achana na tabia ya Yuda.
Stop acting like Judas.
Ninataka kina Petro leo.
Sorry?
Ninataka kina Petro leo.
I want the Peters here.
Ninataka kina Yohana leo.
I want the Johns here.
Ninataka kina Marko leo.
I want the Marcos here.
Watu ambao wameandaa mioyo yao ili waachilie ufunuo huu, ili uamsho huu ushuke kwao.
Those who prepare their hearts so that they get the revival. So that the revival should be upon them.
Wapendwa, tuko siku za mwisho.
My fellow, we are in the last days.
Katika hizi siku za mwisho tunahitaji kumuona Mungu katika viwango vikubwa,
In these last days, we need to see God in a, yes, in katika viwango vikubwa.
in high level. Tunahitaji kumuona Mungu katika viwango vikubwa.
We need to see Jesus in the high level.
Hatuhitaji kumuona Mungu katika vile viwango vya huku tulikotoka, akili hamna Yesu yumo, tunahangaika tu.
We don't have to see God in those common level.
We don't have knowledge, we don't have Jesus, we are running.
Yes. Hatuna akili, Yesu hatuna, tunahangaika tu. Hatutaki kuwa huko.
Hey, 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 hey.
Amen.
Nyumba ya Mkristo
The house of a Christian should not be touched by a demon.
haitakiwi kuguswa na pepo. Yeah. Nyumba ya Mkristo hayatakiwi magonjwa yaingie ndani yake.
The house of Christian, there should be no diseases in the house of Christian.
Magonjwa ni kazi ya shetani
The diseases are the work of devil.
ili kumpa mtu mateso.
So as to torture somebody.
Mungu alipomuumba Adamu hakumuumbia magonjwa.
When God created Adam, he didn't give him the diseases.
Kwa nini?
Why?
Utukufu wa Mungu ulikuwa juu yake.
The glory of God were upon him.
Alipotenda dhambi, utukufu wa Mungu ukaondoka.
When he made a sin, the glory of God went away with him.
Yesu alipokuja, amekuja kuturudishia mamlaka.
When Jesus came, he came to prepare your heart.
Andaa moyo wako, acha kumsikiliza Mwasakafyuka.
Stop listening to Masakafyuka.
Andaa moyo wako, acha kumsikiliza Asumani.
Prepare your heart. Stop listening to Athumani.
Andaa moyo wako, acha kumsikiliza Neema.
Prepare your heart. Stop listening Neema.
Andaa moyo wako, acha kumsikiliza Seseria, sijui Seseria, Seseria.
Prepare your heart. Stop.
Seseria. Andaa moyo wako.
Prepare your heart.
Unakuta kijana anaimba vizuri,
You may find a certain person singing very good, but in the evening he is in the corner.
jioni yuko kwenye kona. Na akina dada siku hizi nao
And the sisters, they have started doing like this.
unakuta naenda kuchota maji yamekatika.
You will find he's telling that she is telling that I'm going to fetch water.
Lakini Jumapili, Bwana Mungu nashangaa.
But in the Sunday, in the church, started singing as if it's good.
Mungu sio wa hivyo.
Our God is not like that.
Mungu ni wa maandalio.
Our God is a God of preparation.
Yatengeneze mambo yako ili Mungu afanye kazi.
Prepare your things so that God may do something.
Tengeneza moyo wako ili Mungu atembee na wewe.
Prepare your heart so that God may walk with you.
Tengeneza akili yako ili Mungu awe Mungu wako.
Prepare your mind so that God may be with you.
Badilisha ufahamu wako, ponya ulimi wako, ponya macho yako, ponya masikio yako.
Change your mind. Change your mouth. Change your eyes. Change your ears.
Sikiliza yaliyo mazuri, ona yaliyo mazuri, ongea yaliyo mazuri, fikiri yaliyo mazuri, ili Mungu huyu akae na wewe.
Listen. See good things. Say good words. Think good things. So that this God be with you.
Inamisha kichwa chako chini. Inamisha kichwa chako chini. Oh, hallelujah. Utakwenda kutengeneza moyo wako.
You're going to prepare your heart.
Unajua ni mengi mangapi uliomkosa Mungu,
You know a lot of things that you have done wrong to God.
na pia unatamani kumuona Mungu.
And you desire to see God.
Unajua umemtenda mke wako mambo ya ihana.
You know that you